Kristo uliyemtuma. Kweli? Kwa hivyo Yesu katumwa na nani?
Na Mungu.
Asante. Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Naomba uelewe kitu moja.
Ndio nauliza hivi, aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Bila shaka ni aliyetumana.
Aliyetumana nani?
Mungu, eh?
Akamtuma nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa alikuwa anafanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa maana yeye si nani?
Yes, si Mungu.
Takbir.
Naomba tuelewe kitu moja.
Ngoja kidogo. Mami, habari yako? Habari yako mama? Naona unaongea kule kando, kuna nini mama? Habari yako?
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena
Wote hao mpaka Nabii Ibrahim baba yao alikuwa ni Muislamu. Kwa hivyo kama mmeshikilia pale, nyinyi mnafaa kuja kwetu, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tumwabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah. Tusiwe dini mbili, dini iwe ni moja. Kama kweli mimi na wewe aliyetumwa ni mmoja. Asemaje?
Mimi nina swali moja.
Uliza.
Umesema sisi tunafaa kuwa Waislamu, sisi Wakristo.
Kabisa, na ndio dini yenu hiyo.
Lakini sisi kwa sababu ya kumwamini Yesu ndivyo tulifanyika Wakristo.
Ehe. Kwani Yesu alikuwa dini gani?
Sikiza, na Yesu alikuwa Mkristo.
Haya.
And that is why anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Hebu kidogo. Unajua mimi ni mwanafunzi ambaye ni slow learner. Kwa hivyo upenda mwalimu nipeleke polepole ndio nishike kwa haraka. Umesema Yesu alikuwa ni
Kristo,
Mkristo ama ni Kristo?
yeye mwenyewe alikuwa ni Kristo.
Alikuwa ni Kristo.
Ndio.
Ala. Na dini yake, because hiyo is a title. Kristo is not a name, it's a title.
Okay. Kuna kitu moja nataka ujue pia.
Naam.
Wakati Mungu mwenyewe alimuumba mwanadamu, hakukuwa na kitu kama Muislamu, hakukuwa na kitu kama Mkristo.
Aha. Naam. Aha.
There was none.
Aha.
Mungu, God had a plan.
Aha.
Alikuwa na, kama vile Kenya Kwanza wako na plan.
Ndio, kuna vision.
So yeah, wako na plan yao.
Ndio.
So Mungu alikuwa na plan.
Naam.
Alikuwa na diagram ambayo alikuwa amejipangia, na kwa maumbile yake yote aka crown the creation na mwanadamu, na akaweka mwanadamu awe juu ya yote ambayo ni Adamu, si kweli?
Aha. Mhm. Mhm. Naam. Ndio. Ndio kabisa.
Lakini kwa sababu ya yale yaliyotokea, mambo yote yenye yalifanyika, ndiposa haya mambo yote yakaja.
Aha. Naam. Mhm.
Lakini in the original plan there was nothing as a religion.
According to you.
It's the reality.
Mpe mic hiyo usikie. Kwetu sio hivyo, kwetu tofauti. Quran sura ya 2 aya 213 Bakara. Allah anasemaje? Hebu sikia hapo. According to you, kwenu kulikuwa hakuna kitu kinaitwa dini. Lakini kwetu dini ilikuwa na au baba yetu ambaye Nabii Adam alayhi salam, huyo ndio aliyokuja na dini duniani. Kwa hivyo watoto wake wote ambaye ndio sisi tunaitwa bin Adam, walitokana na Adam. Baba yetu amekuja na dini, na ndio maana tunafaa tufuate hiyo dini ya baba yetu ambaye ni Adam. Hebu sikia Allah anasema namna gani? Twende.
Haya, watu wote
Qur'an anasema watu wote
walikuwa dini moja ya haki
walikuwa dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Mpe. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao nabii.
Adam. Lakini that is from the Islam perspective.
Na hiyo ndio haki, na hiyo ndio ukweli.
That is, unajua, nataka ujue jambo moja.
Naam. Ndio.
Nataka uweke Kiislamu kando.
Siwezi weka Uislamu kando.
Naomba unielewe, sisemi usikuwe Muislamu.
Aha. Mimi nakuelewa.
Wewe baki kuwa Muislamu, amini vile unaamini.
Nakuelewa. Naam.
Lakini naomba tusimame
Kwa ukweli.
katika laini moja.
Naam.
Iwapo dini ndio ingetuumba,
Na sio dini ilituumba.
nataka unielewe please.
Naam.
Iwapo sisi wote Tulizaliwa kwa sababu ya dini, basi hakukuwa na haja ya kuwe na Mungu.
Sasa
Because tuko na kuamini kwetu tofauti.
hebu kidogo nikufahamishe kitu. Unaposema dini sio Kiswahili. Neno dini sio Kiswahili. Hii ni neno ya Kiarabu. Kwa maana 95% ya Kiswahili ni Kiarabu. Kwa maana Kiswahili imetengenezwa kutoka Kibantu na Kiarabu. Pamoja eh?
Moja.
Dini maana yake kwa Kiswahili maana yake ni njia. Kwa hiyo unaposema dini au wewe una dini, maana yake uko na njia. Hiyo njia ni ya kupeleka kwa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu alipoumbwa akapewa katika shamba la Eden, sawa eh? Alikosea akaslide, ambaye Nabii Adam akiwa na mkewe, kisha akateremshwa hapa, na kwa mujibu wa Biblia nchi kalaaniwa kupitia wao. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo baada ya mwanadamu kosea akateremshwa hapa duniani, alipatiwa mwelekeo. Kwanza akapatiwa akili na akapatiwa mwelekeo, kisha akaambiwa yeye mwenyewe achague, ima afuate mwelekeo huo ama afuate mwelekeo wake bila kulazimishwa. Tuko pamoja eh?
Naam, kwa hivyo nataka
Na ndio maana alipoletwa akawekewa sheria, usiue, usiibe, usifanye, usifanye. Hii yote ndio inaitwa dini, iko ndani ya dini. Usiibe imefundishwa na dini, usinyang'anye iko ndani ya dini, usiue iko ndani ya dini. Kwa hivyo yote hiyo ndio Kiswahili inaitwa dini. Ukisema niko na dini, maana yake uko na njia ya kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu amewekewa njia mbili, ya kwenda Jahannam na ya kwenda paradise. It's up to you, uchague unataka kwenda motoni au unataka kwenda paradise. Ni wewe mwenyewe uchague. Na Mungu amekupatia akili, kisha amekupatia msaada mwingine, akaleta vitabu na akatuma manabii ufundishwe wewe usiende motoni. Kwa hiyo uchaguzi ni wako, uamuzi ni wako. Mungu hajalazimisha watu wawe ni Waislamu 100 kwa 100, la, lakini amekupatia nafasi, huria. Wewe fikiria mwanadamu, kama unataka kuwa Muislamu ufuate haki, it's up to you. Hautaki, haulazimishi. Lakini kule kuna mahesabu. Ukiondoka duniani kuna maisha baada ya maisha ya duniani. Utafufuliwa, utalipwa kwa yale uliyofanya hapa duniani. Kwa hivyo hauwezi kwenda kulipwa kule kama hapa hukupatiwa sheria. Hauwezi kwenda kulipwa kule kama hapa hukupatiwa njia. Kwa hivyo ulikosea njia hapa, ndio maana amekuwekea hukumu kule ya motoni na paradise. Ingekuwa sio hiyo, basi ingekuwa kule kwa Mungu hakuna hukumu. Mkifa mkifufuka mnaingia paradise, mnasherekea. Lakini kule kuna hukumu. Ulimkosea huyu, kaa pande hii. Ulimuibia huyu, kaa pande hii. Mnahukumiwa kwa maana sheria duniani muliwekewa sheria. Hiyo sheria ndio inaitwa dini. Kama vile Kenya kuna katiba. Kenya haiwezi, kama serikali ya Kenya haiwezi kuongoza wa Kenya bila katiba, because katiba ndio ina guide huyu Mkenya kulingana na sheria ambayo wametunga wenyewe. Kwa hivyo naye mwanadamu amewekewa sheria ambayo ni dini. Hiyo dini akikaa katikati ya hiyo dini asikosee, mwisho wake ni paradise. Kwa hivyo dini ipo na mwanadamu hapo.
okay, umeelezea vizuri na ni vizuri kila mtu anaelewa na hata mimi nimeelewa.
Haya.
Lakini jambo moja ni kwamba
Naam.
just to emphasize kwa hiyo ambayo umesema, lazima kuwe na sheria kwa sababu sisi wanadamu ni wakosefu siku zote, kila wakati.
Ndio. Naam. Kabisa. Ndio.
Lakini jambo ni moja, swali ni moja, ukiheshimu sheria ya Kenya unalipwa.
Ndio. Naam. Ukiheshimu sheria ya Kenya unakuwa uko huru ya kuishi. Lakini ukivunja hauko huru wa kuishi.
Hauko.
Utashikwa, utawekwa ndani, utafungwa, kwa maana umevunja amri ya Kenya. Lakini ukiheshimu hiyo sheria utakuwa uko huru kufanya mambo yako na biashara yako na kuishi Kenya.
Sawa sawa, lakini nilikuwa nataka kuuliza pia,
Naam.
kuna nimezoea Kiingereza sana, mi sielewi Kiswahili sana,
Na mimi Kiingereza sijajua, najua Kizungu.
lakini unaelewa, si ndio?
Ndio nakwambia Kiingereza sielewi kabisa, najua Kizungu.
Kwa hivyo nilikuwa nasema
Kwa hivyo tuongee tu yetu ya kawaida ya Kiswahili.
baada ya wewe kuheshimu sheria ya Kenya kuna malipo, kuna Kuna benefits unapata.
Naam.
Benefits iko, uko huru.
Benefit napata kwa maana nitaweza kulea mtoto wangu, nitamlisha, atakaa vizuri. Nikifunja niwekwe ndani, mtoto wangu atakosa school fees, atakosa chakula, ataishi kama chokora, na mimi niko ndani huko. Kwa hivyo mimi nikiheshimu sheria yake ya niitii, nitakuwa faida yangu, ninaweza kufanya biashara, nikatembea mahali popote pale na nitaangalia familia yangu.
Kwa hivyo benefits ni yako ukiheshimu sheria, si ni kweli?
Kabisa kabisa.
Ni sawa. So kile ambacho nilikuwa najaribu kukueleza ni kwamba kwa hayo yote ambayo umesema, jambo moja ni sisi wote we have a belief, na sisi ni wanadamu, tumeumbwa kuabudu kitu.
Naam. Kabisa.
We must worship something kwa sababu that is our nature.
Naam. Kabisa. Aha.
Lakini lazima kila mtu ajiulize, ninaabudu nini?
Aha. Aha, that's the point.
Ninaabudu nini? Kwa sababu wewe unasema mimi naabudu Mungu.
Ndio. Ndio.
Hata mlevi atalewa na aseme naabudu Mungu, ambayo huwezi hukumu, ni relationship ya mtu kati yake na nani?
Na mwingine naabudu ng'ombe. Ndio. Naam.
Na Mungu. Kwa hivyo la msingi ni just to go back to the point, tofauti ya Wakristo na Waislamu it's a very tiny difference, ni kidogo sana.
Naam. Hey. Ni kubwa sana.
Nataka uelewe.
According to you ni kidogo, lakini kwetu ni kubwa sana. Kubwa sana. Kwa sababu jambo la kwanza, yule Mungu ambaye nyinyi mnaabudu sio Mungu sisi Waislamu tunaabudu. Lakini yule Mungu ambaye tunaabudu, nyinyi ndio mnafaa kumwabudu yeye.
Now, let me ask, kwa nini nyinyi mnaamini yule Mungu ambaye nyinyi mnaabudu ndio haki na sisi vile vile si Wakristo?
Uliza. Ndio. Ndio haki.
Kwa sababu ni swali hata mimi pia ningetaka kujua,
Ehe. Ndio.
kwa sababu hii difference
Ehe. Twende polepole sasa.
inaleta mgawanyiko mkubwa sana.
Twende polepole.
Sikiza.
Twende polepole. Watu tumalize kwanza hii. Kwa nini tunaamini sisi Waislamu Mungu ambaye tunaabudu ndio anafaa kuabudiwa na watu wote, lakini sio Mungu wenu sisi tumwabudu?
Kwa sababu nasema hivyo kwa nini?
Naam.
Kwa sababu nyinyi tayari you have that seed believing Wakristo ni watu wapotovu.
Ndio. Ndio.
I want you to put that aside.
Ngoja kidogo sasa.
Nataka uongee as a sober person, as a sober person and explain to the congregation why are you saying Christians are not right yet Islams are right in their way.
Asante. Ndio. Aya, subiri. Ndio. Ehe. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kwanza hakuna Muislamu anasema Wakristo hawako right.
Hivyo ndio amesema hajasema?
Ngoja kidogo. Hebu subiri kidogo.
Amesema hajasema? Si amesema?
Sikia point.
Na
Sikia point. Kuwa mimi right ama we right, turudi katika maandiko, maneno ya Mungu. Atakayekuwa amefuata hayo maneno atakuwa yuko right. Yule ambaye atakuwa ako out of hiyo maneno atakuwa yuko wrong. Kwa hivyo ni mimi Muislamu na wewe Mkristo, turudi kwa maandiko. Anayefuata hayo maandiko ndio atakuwa yuko sawa. Am I right?
you're right.
Asante. Kwa imani ya Wakristo Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni na Yesu ni nani?
Mmoja. Yesu ni Mungu tunaweza sema.
Unaona sasa. Hapo sasa. Ngoja kidogo.
Lakini sikiza.
Ngoja kabla lakini. Hebu nipe time. Kama nimekupatia time ukaongea na ukarusha swali kwangu, na wewe nipatie time kidogo na wewe nisikize.
Aha.
Nimeuliza swali kidogo. Kwa Wakristo Mungu ni wangapi? Ukasema ni mmoja. Tukarudi kwa Yesu ukamuongeza kwamba pia yeye ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo watakuwa ni wangapi hao?
Ni Mungu, Mungu ni mmoja ndugu yangu.
Eh?
Mungu ni mmoja.
Ngoja kidogo. Yesu ni Mungu, right?
Wacha nisimame. Wacha nisimame.
Kiti imekuwa moto. Hata hiyo mic itakuwa moto.
Hapana.
Nasema hivi, hebu tufundishe kama Mkristo.
Aha.
Mungu ni ngapi?
Naomba unipe muda nielezee, ndivyo watu pia waelewe kwa nini nasema Mungu ni mmoja.
Ehe.
Kulingana na vile umeuliza Mungu ni mmoja na Yesu ni Mungu.
Na
Jambo moja, wewe umemwona Mungu siku yoyote?
ehe. Mimi Mungu haonekani.
Haonekani.
Ndio sifa yake.
Ni kweli, si ndio?
Ndio.
Lakini ili uone Mungu na uone kazi zake, utazionaje?
Mimi kama Muislamu ili nijue Mungu yuko, nikiangalia mbingu hivi, hii mbingu hakuna pila ambayo imeshikilia na mbingu iko hapo.
Aha.
Naamini kweli kuna yeye amefanya hii kazi.
Kila mtu anaamini hivyo. Kila mtu anaamini.
Nikiona ngoja, nikiona hii mwangaza imepotea imekuja usiku, nimepata usingizi, nikiamka asubuhi mwangaza imerudi, najua kuna yule anayefanya hiyo shughuli.
Aha. It's common sense. Yeah, that is what we call common sense.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo hiyo hainipatii mimi nimtafute nimuone, mimi najua yupo na anaishi na alikuwako.
But by mental conception. By mental conception.
Wataka nikupatie ushahidi wa vitabu?
Ni sawa?
Kwa sababu umeniuliza mimi nitajuaje Mungu yuko?
Aha.
Nikakwambia maumbile yake na vile alivyotuumba sisi, ina maana kunaye Mungu.
Haya, wacha nikuexplainie.
Now.
Sisi wa Kristo kulingana na Yohana tunaamini kwamba Mungu ni neno.
Aha.
Na ili Mungu anene, wewe ushaisikia sauti ya Mungu wakati wote ya angani?
Now.
Haujawahi kusikia, si ndio? So ili Mungu anene na wanadamu, si lazima atatumia mwili.
Now.
Na hiyo mwili akiwa amefanyika mwili na hilo neno, huyo mtu ambaye amefanyika mwili kwake ndani yake, Mungu mwenyewe neno, tunahitaji huyu mtu, tunamwita nabii, si ndio?
Ngoja, yaani Mungu mwenyewe akafanyika mwili.
Kwa mfano, Mungu mwenyewe akafanyika mwili ili anene na wanadamu, kwa sababu it's very hard to hear the voice of God.
Kulingana na sisi, na si tofauti na wewe. Mungu mwenyewe ili amfikishie ujumbe mwanadamu, alitumia mwanadamu kumpatia ujumbe wake apeleke.
Exactly.
Akatuma Musa, akatuma Ibrahimu.
Exactly. Aha.
Lakini sio Mungu achukue mwili akuje duniani. Wrong.
Na hiyo mwili ambaye ameipea neno, kwa sababu sisi wa Kristo, ndio maana nimekuambia mwanzo, sisi tunaamini
Sasa huyu aliyepatiwa mwili, angalia my brother
wacha nikusomee Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Wacha tusome.
Haya, hiyo ni chorus ya Kristo.
Kuna watu hawajui.
Lakini yule ana Roho Mtakatifu angesoma tu. Haya. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Now. Now.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Now.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika.
Now. Mpe mic.
Wala pasipo yeye hakuna chochote ambacho kingefanyika.
Aha.
Neno, the word.
Ndio.
Mungu, hakuna mtu anayemwona wakati wowote.
Hiyo andiko mimi sijaielewa. Ngoja kidogo, mic ni yako. Kwanza sikie kwa nini sijaelewa. Listen to me.
Naomba arudie.
Hiyo andiko nimeisoma miaka mingi sana.
Aha.
Kuna kitu sijaelewa.
Aha.
Nataka unifahamishe. Hapo mwanzo kulikuwako
Neno.
kati ya neno na mzungumzaji kitu gani utangulia?
Sasa nataka uelewe kitu moja. It's a very good question. Na hata mimi kabla nielewe hilo andiko, I had the same very question. Nataka ujue jambo moja. Hii neno wakati imeandikwa hivi, tukinyamaza sisi wote haiwezi kujisoma. Ni kweli? Hata hautajua ni nini imeandikwa hapo.
Umesikia nimekuuliza nini?
Nataka nakuelezea.
Unaenda mbali. Nimekuuliza kati ya neno na mwenye kuzungumza neno, kitu gani utangulia?
Ambaye anazungumza
Andiko imeanza hapo mwanzo kulikuwako, huyo mwenye kuzungumza hiyo neno ni nani?
neno. Sikiza, nataka uelewe, nisomee tafadhali.
Haya, acha nisome tena, mwenye kuzungumza naisoma tena.
Haya.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aha. Mpe. Mpe.
Nauliza, hebu sema halo. Sema halo.
Halo.
Ni nani amenena?
Mimi huyo.
Wewe tunakuona?
Angalia.
No.
Ngoja, mimi nilisema halo iliyotoa sauti nini?
Na naomba unisikize.
Ngoja kidogo. Nimesema alo iliyotoa sauti ni nini?
Ni speaker na wewe.
Lakini aliyesema alo kwanza ni nani?
Ni wewe.
Alafu ndio speaker yafanyaje? Waislamu takbir. Sasa wewe unataka unisaidie Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Huyu mwenye kuzungumza hii neno alikuwa ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Sasa nataka hiyo andiko, wapi Mungu azungumze hiyo neno?
Mungu ni neno, na ndio maana amesema naye neno alikuwa ni Mungu.
Hebu tule polepole. Hebu kidogo tu nikusaidie kitu. Hebu mpatie huyo. 1:1 kitabu cha Mwanzo.
Haya.
Nikusaidie kitu hapo.
Haya, Acha tusome.
Hiyo andiko hakuna Mkristo unaweza kusimama ukaitetea. Iko wrong.
Hai ni wrong.
Haiko sawa.
Mungu.
Mpe. Hapo mwanzo nani?
Mungu
Kwa hivyo mwanzo alikuwako ni nani?
ni Mungu.
Hiyo ndio right. Kabla neno lazima apatikane mzungumzaji, lakini andiko lako limekuja hapo mwanzo kulikuwako neno, lakini Bible isemi kulikuwako neno, hapo mwanzo kulikuwako Mungu. Kwa hivyo Mungu ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho. Neno hizi kuwa mwanzo. Kwa hivyo hiyo andiko yako tunaweka X with red pen.
Ndugu yangu, mimi naamini jambo moja.
Nini hiyo?
Haufundishi kupinga Wakristo. Unafundisha watu waelewe.
Tuna discuss kutafuta ukweli na njia sahihi.
Ndio, uko sawa hapo, lakini
Naam. Kuna point unanitoa.
kutoa point.
Swali yangu niliuliza, Wakristo mnaamini Mungu ni wangapi? Ukaniambia Mungu ni moja. Nikaleta swali ya pili, na Yesu ni nani kwenu? Ukamuongeza pia yeye ni nani?
Ni Mungu.
Swali, katika Biblia kuna mahali popote Yesu aliwahi kusema mimi ni Mungu? Kama vile Mungu alimtokea Musa akamwambia Musa mimi ni Mungu Mwenyezi, akamtokea Ibrahim akamwambia mimi ni Mungu. Swali, kuna mahali popote Yesu ashasema mimi ni Mungu?
Hajasema,
Sasa wewe ni nani umsingizie kwamba Yesu ni Mungu wakati Yesu mwenyewe hajasema?
kwa sababu ninaamini maandiko.
Wewe unaamini maandiko?
Wakati alishinda, alikufa akafufuka.
Sasa ndio umeharibu kabisa.
Naomba usikie na naomba uelewe pia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nitaelewa. Sasa hapo ndio umeharibu kabisa. Yaani nilikuwa najaribu kutibutibu homa, kumbe kuna corona.
Ndugu yangu, mimi nakupa muda unazungumza.
Naam. Naam. Lakini sasa unajua unaongeza mambo katika mambo kuliko tumalize moja tuende kwa next.
Na najua, unajua, naomba uelewe kitu moja ndugu yangu.
Kabla ya kufa na kufufuka, tumalize hapa kwa Yesu kuwa Mungu. Because hiyo kufa na kufufuka is another topic. Kama Islam, we don't believe kama Yesu alikufa. Hatuamini hiyo. Kwa hivyo unavyochanganya Yesu ni Mungu na akafa, hiyo ni two topics ambayo unaenda kwa wakati moja. Kwa hivyo nakwambia hiyo kufa kufufuka tuweke pembeni kwanza. Tumalize kwamba Yesu Mungu.
Ndio maana nakuelezea kwa nini ni Mungu.
Eh?
I was heading there.
Kwa nini ni Mungu?
Kwa nini ni Mungu?
Sasa kama yeye atakuwa ni Mungu, atakuwa ni mmoja ama ni wawili?
Naomba usikize ndugu yangu.
Naomba Musa kaa pembeni kidogo nimuone huyu.
Na ndio maana nilikwambia mwanzo, Yesu alizaliwa kama mwanadamu mwingine yoyote, lakini yeye alizaliwa si kwa njia ambayo sisi wengine tulizaliwa.
Amezaliwa kivipi yeye?
Yake ilikuwa it was a unique birth ambayo it's basic knowledge.
Kivipi? Hebu mpatie huyo sikie.
Basic knowledge.
Mpe huyo sikie. 3:45 Qur'an. Najua Kristo anakujanga na hiyo fikra kwamba Yesu alipozaliwa nyinyi Waislamu hamjui because hamna Roho Mtakatifu. Yesu amezaliwa tofauti. Hapo hiyo imani yako hiyo, Qur'an imetangulia kabla Kristo, kabla Biblia, Uislamu ishatueleza miaka ya zamani. Hebu sikia.
Yaani kama kungekuwa na hii Biblia, tulikuwa tumejua vile Yesu alizaliwa.
Yaani hata kabla ya Biblia sio Uislamu tuko na habari ya Yesu.
Hata tuhitaji.
Twende.
Inasema hivi.
Now.
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ewe Mariamu mpe. Mariamu anaambiwa anapatiwa habari nzuri ya kumzaa mtoto bila nani?
Mwanamume
Unaamini kwa Mariamu amezaa bila mwanaume?
kweli,
Sasa kwa hivyo Uislamu tunajua hiyo ipo, lakini kuzaliwa kwake bila mwanaume tusimpatie cheo kwamba yeye ni Mungu, atakuwa ni binadamu.
na sijakataa.
Tofauti yake na sisi, yeye amepatiwa ujumbe na Mungu, yeye ni mtume wa Mungu, ndio tofauti. Lakini maumbile, alikuwa macho mbili, alikuwa na roho, alikuwa akilala, akiamka, akisikia njaa kama binadamu yoyote yule. Lakini kuzaliwa kwake alikuwa ni mwanamke pasina mwanaume peke yake. Na Adam alikuwa hana baba na hana mama, na alikuwa binadamu. Ukiangalia Eve alikuwa ni mwanamke, ametoka kwa ubavu, hana baba hana mama, ubavu wa mwanaume ukatengeneza mwanamke.
Kwa hivyo yote ni miujiza hii Mungu ameumba nayo. Kwa hivyo usichukue tu ya Yesu pekee yake useme hii ni unique. Even ya Adam is unique. Even ya Eve ni unique. Kwa hivyo yote ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametumia kuumba mwanadamu. Hata mimi na wewe ni miujiza. Baba yako hana uwezo wa kuzaa wewe bila uwezo wa Mungu. Wangapi ambao wameoana wameishi miaka 10 hawana watoto? Saitoti alikuwa profesa wa mahesabu, hakuwa na mtoto na ameondoka bila mtoto. Na alikuwa profesa ule. Kama unamjua Profesa Saitoti. Alikuwa profesa wa mahesabu lakini alipiga mahesabu ya kitandani ilishindikana kwa maana Mungu hajampa. Kwa hivyo yote ni Mungu huyo. Tuondoe kuzaliwa kwake. Yesu mwenyewe alipokuja hapa alikuja kama mtume. 17:3 Yohana. Sikia hiyo andiko hapo.
Haya, 17:3 Yohana.
Wewe hebu niambie, unajua Yesu kwa nini awe ni Mungu? Amezaliwa. Hiyo tunajua kuzaliwa tushamaliza. Hebu sikia Yesu anasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Asante. Mpe. Hayo maneno yanazungumza nani?
Yesu
Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa nini?
pekee.
Maana ya pekee katika lugha ya Kiswahili?
Only.
Anayetuambia Mungu ni wa pekee only ni nani?
Ni Yesu.
Maliza.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Na wewe ni msomi, nasema unajua Kiingereza, mimi najua Kizungu. Unaposoma sentence ukakuta na and, wewe unamaanisha nini katika sentence?
Kiunganishi
Kiunganishi. Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kweli? Kwa hivyo Yesu katumwa na nani?
na Mungu.
Asante. Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Naomba uelewe kitu moja.
Ndio nauliza hivi, aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Bila shaka ni aliyetumana
Aliyetumana nani?
Mungu, eh?
Akamtuma nani?
Yesu
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa alikuwa anafanya kazi ya nani?
ya Mungu.
Kwa maana yeye si nani?
Yesu si Mungu.
Takbir.
Naomba tuelewe kitu moja.
Ngoja kidogo. Mami, habari yako? Habari yako mama? Naona unaongea kule kando, kuna nini mama? Habari yako? Waitwa nani? Dorcas. Umetoka chachi leo? Umetuombea? Ama umetusahau Waislamu? Umetuombea tufanyike nini? Kama nataka niongeze mke wa pili. Naona eh? Hebu tusalimiane. But ndio nataka kumsalimia kidogo. Tafadhali kwa ajili ya Mungu. Mpe nafasi. Atakurukia hapo ama apite pale pale pale. Dorcas, pita pale, salimiane maneno ya Mungu tu peke yake.
Haujanipa muda nijieleze ama nieleze.
Mimi nataka sasa maelezo haina shida.
Najua unajua kulingana na vile umeelewa.
Ngoja, imani, ngoja, imani haina shida. Hata baniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Hiyo sio shida yetu. Hiyo ni yeye. Lakini ukija hapa utuambie Yesu ni Mungu, you have to prove your words katika maandiko. Utupatie verse katika kitabu chako, uthibitishe maneno yako. Lakini kuja kuniambia unajua Yesu ni Mungu kwa sababu that is your faith. Na your faith lazima uwe umeitoa mahali fulani. Hiyo mahali umeitoa ndio uproof. Kama ni Biblia inakufundisha Yesu ni Mungu, niambie this is the verse, soma hapa, Yesu ni Mungu kulingana na hii andiko. Lakini imani yako sina haja nayo. Kwa maana pia baniani kuna imani Mungu ni ng'ombe, na mimi nakula ng'ombe kila siku. Na haendi kotini, anavumilia lakini namuuma. Kwa hivyo hiyo ni imani tu. Kwa hivyo kama Yesu ni Mungu, naomba utoe ushahidi kwa Biblia. Hii andiko hapa, Muislamu utakataa? Because kama imeandikwa mimi siwezi kupinga, tapinga nini?
Okay.
Hey. Haya. Google. Chukua mic hapo. Kaa chini hapo, Google pole pole. Nilikwambia time ya Google nitakupatia, uta Google tu, usiwe na wasiwasi. Wewe Google tu. Haya, mpe Joseph.
Na ukiona zingine zinapotea unaniuliza, alafu naweza kusaidia.
Na zingine zikipotea unauliza hapa hapa kuna malaptop, wacha hiyo ni yako hapo. Haya. Joseph.
Naam.
Habari ya masiku nyingi.
Salama.
Sijaweza kuongea naye kwa muda.
Hatujaongea kwa muda.
Karibu sana katika mkutano.
Nashukuru.
Asante. Yaani leo nakushukuru sana, sijaona furugu leo. Yani sijui ulipitia wapi ukapiga chai ya saa 10, umetulia vizuri. Zamani ukija hapo mambo kama ikitokea unakuwa una furugu hapo, si una ni pilipili umekulanga ama ni ile anjera Ethiopia. Lakini leo mashallah umetulia, na hivyo ndivyo ilivyo.
Nimetulia kwa sababu mambo mengi umefundisha hayapo.
Ndio maana umetulia namna hiyo.
La kwanza, ngoja nauliza swali mimi.
Haya, tuachane na hiyo. Ngoja kidogo. Tuachane na hiyo. Naomba swali yako ambayo umekuja naye uliza.
Swali langu ni hili. Swali langu ni hili.
Haya, lete.
Ukisoma Biblia inatufundisha habari za Ibrahimu, inatufundisha habari za Isaka, baadaye inatufundisha Yakobo, inatuleta kwa watoto 12 wa Yakobo wanakuwa taifa, inatufundisha wakina Daudi, inaleta wakina Suleimani, wanakuja wanafika Yesu, wanakuja wanafika wanafunzi wa Yesu na kanisa linatokea. Ningependa wewe uniorodheshe kuanzia kwa Abrahamu niingize ndani ya msikiti, nione inaenda kupitia kwa nani mpaka kwa msikiti.
Jambo la kwanza, Quran sio kitabu cha storybook. Najua Biblia is a storybook, iliandikwa baada ya manabii. Kwa hivyo iliandika Ibrahimu alikuwa miaka 90. Hiyo Quran huwezi pata miaka ya Ibrahimu. Ismaili miaka 30, sijui Yesu miaka ngapi. Ikaandikwa, ikaandikwa, ikaandikwa after prophets. Manabii washaondoka miaka mingi, ndio Biblia ikaandikwa. Kwa hivyo it's a storybook inaelezea. Qurani ilikuwa ikikuja kwa maana na sababu maalum, sio kuja kuelezea story.
Sijasema story, nimesema hivi.
Umengoja kidogo.
Ngoja nikueleze, haujaelewa.
Vile mahali umeanzia kwa ngoja, mahali umeanzia mpaka ndani ya kanisa, maana yake hiyo ni story umelete, lakini Qurani imeteremka, angalia aya zake zimekuja na sababu maalum na wakati maalum.
Sijasema story. Kitu nasema ni hivi, Abrahamu yuko hapa, ana imani yake, imepitishwa kwa Isaka. Imani imetoka kwa Isaka, imeenda kwa Yakobo, imeenda kwa vijana 12 wa Yakobo, wamepewa vitabu. Imekuja kwa Daudi, Suleimani, imekuja kwa nani? Na mitume wengine wakina Yeremia, wote wamepata neno la Mungu. Mimi nauliza, Ishmaeli yuko hapa. Kutoka kwa Ishmaeli, hii imani ya Abrahamu imeenda wapi? Kwa nani? Ni nani Uislamu ambayo imekuja imefika hapa sasa?
Ushamaliza?
Abrahamu, Ishmaeli, alafu ikaenda kwa nani?
Ushamaliza?
Ni nani aliyeitunza hii imani ya Uislamu? Kwa sababu tunaona Ukristo imetunzwa na mitume wote mpaka kwa Yesu. Uislamu ilitunzwa na nani after huyu Ishmaeli? Ilienda wapi Uislamu?
Naam.
Ilipelekwa kwa nani hiyo imani? Nani alishikilia imani ya Abrahamu kwa mujibu wa Waislamu? Wacha hawa wakina Yakobo, wakina nani? Hawa vitabu yao ndio hii hapa. Na hawa wako na hii.
Wewe. Usituletee Biblia utuambie ni imani ya Biblia, ya imani ya manabii hii hapa, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo Biblia kitabu cha wazungu. Usilinganishe Ibrahimu na Isaka na kina Ismaili kwa Biblia. Hiyo hakuna. Ukizungumzia Torah, Zaburi na Injili na kuelewa. Lakini ukiinua Biblia uniambie hao manabii kitabu yao ndio hii hapa, utakuwa umechanganyikiwa.
Sasaka.
Huko kuchanganyikiwa na changanyikiwa sasa.
Ibrahim alikuwa na mke anaitwa Sara, ukweli uongo?
Jamani, nasema hivi.
Nauliza wewe, ukweli uongo? Ukweli uongo?
Hata ndani ya Qur'ani ziko na historia yake imeelezewa. Nasema hivi, angalia, usichanganye watu.
Sikiza.
Biblia sio kitabu cha manabii. Biblia ni kitabu kimetengenezwa baada ya manabii bila amri ya Mungu na binadamu. Kwa hivyo usiinue katikati ya Uislamu useme Biblia hii hapa kitabu cha manabii. Huo ni urongo, na usije kusimama na urongo katika Uislamu.
Sasaka, sikiza.
Hakuna kitu kama hicho
Sikiza Sasaka. Unaamini Abraham alikuwa na mke anaitwa Sarai?
kwa mujibu wa Qur'an.
Aya nisaidie aya. Aya Qur'an inasema Sara ni mke wa Abrahamu.
Ate?
Kwa Qur'ani nisaidie, aya inasema Abrahamu mke wake anaitwa Sara. Kwa Qur'ani iko hapa.
Nimekwambia Qur'an haitakuja kuelezea historia jamani. Lakini ngoja kidogo.
Haiko.
Hakuna asiyejua Ibrahimu alikuwa na mke anaitwa Sara kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume.
Umejuaje? Umejuaje?
Alikuwa na mke wa pili akiitwa Hajiri ambaye ni mamake Ismail, imeelezewa. Lakini kwa maana Qur'ani imekuja kwa wakati wake na vitu maalum, na aya ikija inazungumzia manabii, imezungumzia Isaka, imezungumzia Ismail, kwa maana kulikuwa na neno maalum ambaye Mungu atakuileta kwa wanadamu kupitia hao manabii. Lengo ilikuwa sio nani? Ilikuwa sio Sara, ilikuwa si Hajiri. Kwa mfano, Yesu amezungumziwa ndani ya Biblia.
Kwa imani yenu amewekwa msalabani. Kuna waizi wawili pande hii na pande hii, majina yao haikutajwa, lakini jina Yesu imetajwa, kwa maana point ilikuwa ni Yesu, si waizi wawili. Naweza kulazimisha nikwambie we Joseph, niambie jina ya huyu mwizi alikuwa pande hii na jina ya mwizi alikuwa pande hii, majina yao hakuna.
So unafananisha wake wa Abrahamu na hao watu wawili. Kwa ala hawa wake wa Abrahamu ni kama hao wawili.
Joseph Joseph, argue kama mtu mzima, usi argue kama mtoto. Argue kama mtu. Nakupatia mfano, mimi Muislamu nikulazimishe nitolee majina ya hao wezi wawili na wako ndani ya Biblia. Mbona Yesu imenshoniwe na hawa isiletwe? Kwa maana message ilikuwa si kwa hawa wawili, ilikuwa ni kwa Yesu. Kwa hiyo naye Qur'ani ikija, ujumbe mzito ni kwa Isaka, alikuwa nabii, Ismail alikuwa nabii, si kwa mama zao. Wewe namna gani?
Ndio nasema sikiza Isaka, ulifundisha mzuri ukasema kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni ngapi? Ni moja. Haiwezi kuwa mbili. Hakuwezi kuwa na Abrahamu mtu mmoja awe ni wa huku na Abrahamu ni Ibrahimu awe Muislamu, Ibrahimu na pia awe Mkristo.
Wewe haiwezekani.
Haiwezekani.
Breza moja.
Ndio mjue haiwezekani.
Mungu ashajibu hiyo yako kabla useme, umpe huyo habari, chukua maiki 3:67 Qur'an. Wewe namna gani? Kabla useme Mungu Mungu ashajibu kabla useme.
Kabla useme ashajibu kitambo.
Alafu nikupatie silsila ya manabii wote Mungu amewataja hapo.
Alafu kupendana utafuta pale ya kuhang naye wachanga.
Yaani
Mnaongea mambo ya dini unauliza Sara. Sara na dini ni yaani
ni wapi na wapi? Yaani nimempatia mfano mzuri kamwambia siwezi kulazimisha Mkristo anipatie jina ya wale wezi wawili, kwa maana Biblia haikuwa na umuhimu wao, lakini waliko pale. Lakini jina ya Yesu imemeshoniwa kwa maana Paul ilikuwa ni Yesu, si watu wawili. Kwa hivyo naweza kuniletea niambie tolea Sara ndani ya Qur'an, wakati Paul sio Sara. Ismaili katajwa, mbona mamake hajatajwa? Kwa maana ilikuwa message nzito ni kwa manabii, si kwa mama zao. We namna gani wewe?
Na mmoja wapo waandishi akafika, jina yake nani?
Jina yake nani? Hakuna. Twende.
Tuweza toa 200 hapo, watu wana majina haya. Ibrahimu hakuwa Myahudi
Wewe sikia Qur'ani hiyo. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, hakuwa Mkristo, alikuwa mwongofu, alikuwa mtii.
wala Mkristo, hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Piga maelezo 68 hapo hapo.
Inasema hivi, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Wewe sikiza vizuri wewe. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
inaenda sawasawa na dini aliyokuwa naye Nabii Muhammad, na hiyo dini ya Nabii Musa,
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi
na hiyo Nabii Isa ambaye ni Yesu ilikuwa hivi hivi.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Kwa hivyo si akili yangu, hiyo ndio imani ya Qur'an. Waislamu takbir. Kuhusu Ibrahimu na kizazi chake ndani ya Qur'an zimetajwa. Ukisoma Qur'an sura ya pili aya
85
285 zimetajwa sana,
ama 235.
ziko nyingi tu.
Ziko mingi, naweza kusomea mpaka ukafaint, yaani kuchoka kusikiliza.
Twende
Tusome gani hiyo 285, 285.
tano nzuri,
Haya, a'udhu billahi minashaitani rajim.
ama sura ya pili ya 210 na ngapi?
200
12, 13.
oh, 213.
Ibrahimu alipohusia wanawe 33.
Hiyo ni 233. Hiyo ndio nilikuwa nasema hiyo.
Naam, Bakara.
Ndio nilikuwa nimefungua fungua saa ile. Haya, 233.
Naam.
Inasema hivi, a'udhu billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Inasema 233, je, nyinyi Mayahudi na Manasara
Nyinyi Mayahudi na Manasara
mlikuwapo alipomfikia Yakobo mauti,
mlikuwako ilipowafikia Yakobo mauti?
alipoambia wanawe,
Yakobo ni mtoto nani? Wa Ibrahim, toka na Ibrahim kule. Twende.
je, mtamwabudu nani baada yangu?
Je, mtamwabudu nani baada yangu?
Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa, Mungu mmoja tu.
Nini? Mtamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Isaka. Sasa hiyo ni Qur'an. Kwa hivyo Ismaili na Isaka wote dini yao ni moja, watoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Mwalimu leta, umefanya mzuri ningependa nifahamu kwa mujibu ya Qur'ani. Umeniambia Yakobo, aya ya kwanza, Yakobo hakuwa nani? Hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Wewe si wewe. Wewe.
Na Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Sasa umesomea mambo ya Yakobo, Qur'ani imesema hivyo.
Sio sio mimi. Aha.
Na hii Qur'ani tu, hii Qur'ani moja inasema hivi 5157 55. Hiyo hiyo Qur'ani.
Sasa ashapotea swali yake.
Ngoja sikiza.
Unajua Joseph kishamgonga, sasa hii ni swali ya pili. Sio ile yake amekuja nayo, hiyo ashamaliza. Sasa saa hii because ashaona pale amekamatwa, sasa atafuta mahali nyingine ya kushikilia. Wewe msomee usikie.
Angapi? 6155.
Alafu brother yangu alikuwa na Google.
Lakini afadhali hivyo kuliko kung'ang'ania mahali. Unajua kuna wengine hata akijua anang'ang'ania tu, lakini Yusufu hubadilika
Joseph ni mzuri yake. Joseph kishamgonga pande hii huwa anaacha pande anashikilia pande nyingine.
kihikma, sisi huwa tunaelewa.
Twende.
Yaani itoka polepole bila kujua ameitoka. Na hii Qur'ani ni kitabu
Hiyo Qur'ani hiyo. Allahu Akbar.
tulichokiteremsha kwenu.
Yaani ukitoa ya zingine huwa nasikia raha Joseph. Hebu sikia maneno yao yanazungumza. Na hii Qur'ani
Ni kitabu tulichokiteremsha kwenu.
ni kitabu. Yaani Qur'ani inajijua ni Qur'ani. Sio kama Biblia, Biblia haijijui. Hakuna mahali nasema na hii Biblia kwa aya, hakuna. It's just a cover. Thank you, thank you Mr. Joseph. Thank you. Ingekuwa kuna hoteli hapa ningekutishia chai. Twende sasa.
Kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
Asante. Naam. Twende.
Msije siku ya kiyama mkasema, hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale walikuwa wakiyasoma.
Naam. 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 Naam.
Unaambiwa umepewa hii Qur'ani uisome ili ufanye nini? Ubarikiwe. Siku ya mwisho usije ukasema vitabu viteremshwa kwa makundi mawili ya kabla yetu, Wakristo na Wayahudi.
Yaani ngoja kidogo.
Sasa mimi
Yaani Qur'ani imekuja ili Waislamu siku ya Kiyama tuseme sisi hatukufikiwa, hii ilikuwa ni ya wale. Kwa hivyo Qur'ani imekuja na sisi tupate mwongozo kama walipopata wale wa zamani. Naam.
msije mkasema hakika vitabu viteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu. Yaani kabla yenu Waislamu kuna makundi ngapi? Mawili, Wakristo na Wayahudi. Na hii ni Qur'ani inasema kabla ya Waislamu kuna Wakristo na Wayahudi.
Hebu ngoja kidogo wewe, kuna maneno unaongeza.
Na ni Qur'ani ndio anasema. Na wewe unasema Ibrahim alikuwa Muislamu.
Hebu soma hapo.
Msije mkasema
Wewe peana mic hapo.
Ngoja, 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 ngoja. Unakuja kuongeza maneno.
Anaboronga.
Awacha sasa nikugonge.
Twende.
Inasema na hii Qur'ani ni kitabu tulichoteremsha kwa nabii wetu Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, kheri zake ni nyingi.
Now. Twende. Now.
Basi kifuateni kwa yale anayoamrisha na kuwakataza, na muogopeni Allah mtukufu, msije mkaenda kinyume na amri yake yoyote, kwa mtumaini kuwa mtarehemewa na mtaokolewa na adhabu yake na mpate malipo yake mema.
Now. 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 Now.
Na tumeiteremsha hii Qur'ani ili msije mkasema,
Asante. Ehe.
enyi makafiri, enyi makafiri wa Kiarabu, hakika kitabu kutoka mbinguni waliteremshiwa Mayahudi na Wanasara.
Ehe. Wa Kiarabu. Haya, mpe mic.
Acha ujanja, unaweka Waislamu wapi?
hata hiyo ni nzuri sana. Angalia, umenisaidia baba, umenisaidia. Umenisaidia hivi kwamba Allah anasema ameteremsha, yaani kuna makafiri wa nini?
Now. Now.
Wa Kiarabu.
Now.
Hawa makafiri wa Kiarabu wanajua dini ngapi ziko na vitabu? Myahudi na nani? Na Mkristo.
Nasara.
Hawa wengine ni makafiri wa nini? Wa Kiarabu. Kwa hivyo Waislamu ni makafiri wa nini?
Now.
Makafiri wa nini? Makafiri wa nini? Wa Kiarabu.
Jamaa, wewe.
Wale wako na kitabu ni Mkristo na Myahudi.
Hebu
Hao wengine ni makafiri wa Kiarabu.
ngoja kidogo.
Umenisaidia hata sikuwa najua hiyo. Umenisaidia.
Joseph, mimi ni ngoja, mimi ni Mwarabu.
Ngoja nisaidie.
Ngoja, mimi ni Mwarabu.
Inasema na
Joseph, Mimi ni Mwarabu.
Wacha nirudie.
Nauliza.
Wacha nirudie aya.
Ngoja, mimi ni Mwarabu.
Wacha nirudie aya.
Ngoja kidogo, aya imesoma. Nasema hivi, mimi ni Mwarabu.
Tujibu hii, hatujibu wewe, tunajibu maandiko, au utaandikwa hapa.
Jamani. Hebu subiri kidogo. Aya, ngoja kidogo.
Tunajibu hii.
Hiyo unaleta sasa ni kubishana.
Hapana.
Na mimi sibishani, na naongea kwa toni ya chini.
Hapana.
Na kuuliza mimi ni Mwarabu?
Qur'an anasema tumeiteremsha.
Mimi ni Mwarabu.
Wewe kama si Mwarabu, wewe si Mwarabu.
Basi.
Unastahili kuwa MKRISTO, sio Mwarabu.
Ngoja kidogo. Jamani.
Waarabu ndio makafiri.
Haya mpe mic huyo sasa.
Wewe unastahili kuwa MKRISTO.
Haya mpe mic huyo.
Waarabu ndio makafiri.
Haya basi mpe mic huyo.
Yaani ameona nyundo imemgonga, anaibadilishia hapa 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 hapa.
Haya ngoja kidogo. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Yake.
Unajua ujanja ambaye anakimbia anashikanisha vitu mbili. Anashikanisha dini na kabila. Waarabu sio dini, hiyo ni kabila. Dini yao Uislamu. Hapo imetajwa Waarabu na ukafiri wao, si Waislamu na ukafiri wao. Kwa hivyo Waislamu sio makafiri. Waarabu leo ukienda Misri kuna Waarabu wa Kristo makafiri. Kwa hivyo sio kila Mwarabu ni Muislamu. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo wako kama sivyo Waislamu wako wamejaa Waarabu wa Kristo wamejaa, hata ukienda Iraq wapo. Umeshanielewa? Kwa hivyo imezungumzia Waarabu na Waarabu ni kabila, sio dini. Kwa hivyo usikanishe dini na kabila. Ndio nakuuliza mimi ni Mwarabu? Kwa maana sema Uislamu makafiri. Aya, rudia aya nimalize nimpatie jamaa ku Google.
Jose unajua alikuwa anainjika pale Waislamu.
Sasa asema anaelewa. Alikuwa analazimisha Uislamu.
Akaona haya imesema kafiri, sasa anabadilisha anaimodify.
Anabadilisha.
Ati umejisaidia. Ati ili ajifurahishe.
Hii imenifurahisha Joseph.
Jose, wacha ujanja. Kitu kama hujui umekutana nayo, kwanza unatulia, neno unaisoma, alafu sasa ndio unakuja ubishe.
Unakielewa.
Si unabishia hapo hapo ndio umeona aya sasa hiyo.
Ndio hapo sasa.
Utaaibika. Haya inasema hivi.
Naam.
Nisome hii ama hii?
Hiyo hiyo uko nayo.
Hii. Na tumeteremsha hii Qur'ani ili msije mkasema enyi makafiri wa Kiarabu, hakika kitabu kutoka mbinguni waliteremshiwa Mayahudi na Wanaswara.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ehe. Ngoja kidogo. Sasa Joseph, jambo la kwanza pointi yake ilikuwa si Waarabu makafiri. Pointi yake ilikuwa ni Manasara na Mayahudi wametangulia kabla ya sisi. Lakini kwa sababu wewe hauna msimamo katika swali yako, umepotea point, ukaacha ile point ya Manasara Waarabu ukashikilia makafiri. Saa hii kwa maana makafiri ishajibiwa na ushaelewa, unaruka uende kwa Manasara na Mayahudi. Hapa hakuna ujanja. Huo ujanja ni wa kanisani, hapo usilete ujanja. Mpe jamaa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.